Hii kitu ya samaki mkunje angali mchanga.
Ah, wezi munguaja sana.
Sawa.
Samaki
Mkunje angali mchanga, kumbe iliwork na wazee pekee. Siku hizi samaki ikae tu.
angali mbichi. Siku hizi wanaacha samaki na kauka kwa pan.
Samaki ikauke tu.
Ni juu kukunja si ati kila time ni orodha.
Hakuna. Tujasema kukunja lazima iko orodha. Unaweza kunja yenye si orodha, bro.
Sasa ndo nasema azimia anguli yangu ni anguli yangu.
Shida yako si ni orodha.
Okay.
Sasa kunja bila orodha.
Yako bila orodha ni gani?
Professionally.
Aje.
Kofi mbili tatu toka kwa hiyo toy.
So wewe ni mzazi professionally.
Bro, handling a kid professionally.
So unakuwa mzazi professionally.
Yes.
Okay.
Professional parenting inaitwa double P.
Second born wako anaitwa?
We nyamaza umbu eh.
Okay, si nimedhani hizi vitu za parenting mnajua tu
Sasa tena.
Wauliza nini?
hata ni nonsense
Sasa
Matusi imetoka tu all of a sudden.
zote.
mtu hawezi research. Wewe unaongelea story za marriage umeoa?
Ah, but nishakaa karibu na watu wameoa.
Ah, bana, mi nimesoma tu. Ni vitabu.
But hii kitu ya kukunja samaki ni serious. Kuna beshte yangu juzi ameenda huku uptown hapa kwa anko yake. Ni kijana tu huku kijijini.
Kijana wa kijijini ni mgani?
Kijijini ni wapi by the way?
Kijijini ni hizo parts zenye ukiitisha cab wanakuuliza unaenda wapi, unasema Kanyama, Kariobangi.
Kangemi. Anakuambia huko siendi.
Huko siendangi. As in, si hata about leo peke yake huko.
So mswakaba akishaniambia huko siendangi, najua penye naishi.
Ati ya, hii masaa hapana.
Ah, huko siendangi.
Hii masaa hapana ni kusema nini? Ni shule.
Hii masaa ikifikaga 6 huko mimi.
Ama utaniongeza kitu. Hizo ni hizo side za Mombasa wanaitanga Utawala.
Walai.
Beijing Road.
DJ Regan